Naam, ndugu yetu, kama unakumbuka tulikwambia kuhusiana na magonjwa ya kipindi cha joto, na katika kipindi cha joto kuku wengi sana wanashambuliwa na magonjwa. Sasa wewe kama mfugaji ufanye mambo gani ambayo yataweza kukusaidia wewe kwa ajili ya kuzuia magonjwa haya katika kipindi hiki cha joto? Leo tumekuletea mambo ambayo unatakiwa wewe uweze kuyafanya kuhakikisha basi unazuia au itakusaidia wewe katika kama mfugaji kupambana na magonjwa haya kipindi hiki cha joto. Karibu sana. Naam, mambo kama sita hivi tumekuletea. Hebu tuende tukaone sasa jambo la kwanza hadi la sita kuhakikisha basi unazuia magonjwa haya. Na jambo la kwanza kabisa unatakiwa ufanye ni kuhakikisha kwamba kuku wako unawapa majani au mboga mboga mara kwa mara. Ndugu yetu, majani yanasaidia kwa kiasi kubwa sana kuongeza kinga katika mwili wa kuku, kwa sababu majani yana vitamini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jitahidi, kuna majani aina mbalimbali ambayo kuku wanakula. Sisi kama AGALUS TV tulikutajia kuna majani zaidi ya 10 kuku ambao wanakula. Hizo video zote zipo kwenye channel hii. Kwa hiyo wewe ni kuchagua tu kwenye maeneo yanayokuzunguka kutafuta hayo majani na kuweza kuwafungia kuku wako na waweze kula. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba kuku wako unawapa vitamini mara kwa mara kwenye maji. Ndugu yetu, vitamini zitakusaidia sana katika kuhakikisha kwamba kinga ya kuku wako inakuwa imara katika kipindi hiki cha joto. Na jambo la tatu, hakikisha basi unawapa chanjo kuku wako na kwa kuzingatia kabisa ratiba za chanjo. Chanjo zote tumeshazieleza katika chaneli hii, ni wewe kuzitafuta na kuweza kuzifuatilia kulingana na umri wa kuku, ni chanjo gani uweze kuwapa. Yaani chanjo zitakusaidia sana katika kipindi hiki cha joto. Lakini vile vile ndugu yetu, na kisha basi unawapa maji safi kuku wako, kwa sababu kipindi kama hiki hasa wale kuku ambao wanatoka nje mara kwa mara, yani maji yanakuwa na maambukizi ya vimelea vya magonjwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu maji yanakuwa adimu. Kwa hiyo basi kuku kushambuliwa na magonjwa yanakuwa ni rahisi kwa sababu ya kutafuta maji. Kwa hiyo hakikisha basi unawapa kuku wako maji ambayo ni safi, na maji mengi sana huwa yanachafuka kipindi kama hiki na kuwa na vimelea vya magonjwa mbalimbali. Na vile vile hakikisha basi unawapa kuku wako tiba za asili mara kwa mara katika kuimarisha kinga zao. Hapa utahakikisha basi unawapa zile tiba ambazo tulizielezea ndani ya chaneli hii. Kama hujazipata basi ni rahisi zaidi wewe kuzitafuta au ukaandika hapo tukakusaidia ni vyakula gani ambavyo vya asili au mimea ya asili ambayo inasaidia sana kuku kuimarisha kinga yao. Na ndugu yetu, jambo la sita ni kuhakikisha basi unakuwa na dawa muhimu. Na zipo dawa muhimu kabisa ambazo zenyewe unaweza tu ukachukua dukani na ukakaa nazo ndani na hazitaweza kuharibika kama utazitunza vizuri. Na dawa hizi zitakusaidia wewe kwamba kuku anapopata dalili za mwanzoni kabisa, basi unaanza kumpa dawa mapema na ugonjwa utaondoka kwa haraka sana. Kwa hiyo fuatilia video zetu katika chaneli hii hii kufahamu ni dawa gani muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo wewe kama mfugaji.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine, kwaheri.
Asante kwa kuwa nasi AGALUS TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.